Nimesikia hiyo mzee akisema jana, oh, Ruto aliniogopa ndio ananiita my brother. Ruto hakuita wewe my brother kwa sababu ati anakuogopa. Alikuwa anasema wewe pia ni Mkenya. Na hata watu wale wezi wako under William Ruto. Wachawi wako under William Ruto. Ile wamefungwa Kamiti wako under William Ruto. Hata wewe Raila Odinga uko under William Ruto. So yeye alikuwa anakuongelesha akifikiria umebadilika. Because siku umetumana kwetu, siku tulikuambia huwezi ingia town, na tukaonana na wewe tukakurudisha Kibra. Ulitumana, ukatumana kwa Rais William Ruto. Ukasema, oh rais, maneno ya maandamano mimi nawacha, nitafutie kamwanya niondokee. Rais kwa sababu ni muungwana, ni Mkristo, ni mcha Mungu, akasema sawa, kama hii mzee amefika mwisho ni sawa. Ukasema mnataka kwenda kuongea bunge. Rais akakubali. Na mimi nikakubaliana na rais. Sasa umeamua utarudi kwa street. Hakuna shida. Si barabara ziko tu, hakuna pahali zimeenda. Watu ya kukabiliana na wewe wako, hakuna pahali wameenda. There's no problem. So wewe usiende kusema ati the president was just magnanimous. First, you are senior citizen, you are an old man. You are 80 plus. Rais anakuongelesha mzuri kwa sababu alikuwa anafikiria umebadilisha tabia zako. Nikamwambia wachana na hii mambo ya hii mzee ya kitendawili. Huyu akasema bana, hii mtu amebadilika, nimeongea na yeye sasa nini, wacha tu niangalie. Nikamwambia sawa rais, sisi ni wadogo, hatuwezi bishana na wewe, lakini utatuambia. Na lakini nikamwambia kama atakuja usilete ndani ya nyumba kwanza, wacha akae veranda, akae hapo tumwangalie kidogo kidogo. Mzee kufika kwa veranda anasema bana, mimi nasikia baridi, wacha niingie nyumba ya mezani. Akaingia nyumba ya mezani. Akiwa pale msichana akienda kutafutia chakula, akirudi mezani hayuko. Ametoka mezani ndio huyo. Ameingia nyumba yetu. Huyu Raila ametuharibia kiongozi wetu, mtoto wetu wa maana. Amekuja amesimamisha kazi yote ya serikali. Sasa rais wetu alikuwa analia jana. Si mlimuona? Amekasirika, amefura. Oh, sina mtu ya kunisaidia. Oh, sasa mimi sasa si mimi naongeza vitu, mimi siku oh, sijui nini. Rais, tunakuomba kuwa muungwana, kuwa mtu ya kuongea ukweli, kwa sababu wewe ni kiongozi na watoto wanaangalia TV. Tunakuonea 18 wewe mzee, wewe tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997 ukashindwa na Moi, ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation. Ukakuja ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu hakuharibu? Katoka hapo 2007 tukakulima na Mwai Kibaki. Ukaenda nyumbani. Ukaleta shida, ukaitwa. Ukakuja through nusu mkate, ukatatiza serikali. Ukakuja hapo tukakushinda. 2013 ukajaribu kuleta shida. Uhuru akitaka kuita wewe, huyu alikuwa deputy yake akamwambia hapana, wachana na hii mtu, atatuharibia serikali. 2017 tumekushinda. Umeleta kisirani, umeuzia Uhuru uoga. Si alimuuzia? Sasa Uhuru akanunua uoga, akamuita kwa serikali kwa handshake. Aliharibu serikali yetu, hakuharibu? Tukakwama. Unga ikatoka 90 shillings mpaka 230. Deni ikatoka 2 trillion mpaka 10 trillion. Vijana milioni 6 hawana kazi. Watu CRB 14 million. Barabara zote zikasimama. Everything wewe Raila ukiwa na Uhuru mkaharibu everything. Mkatuachia nchi hakuna chochote. Nikasema pale Kasarani, mkasema mimi ni mjeuri. Ati nisiongee mbele ya wazungu. Kwani wazungu si walikuwa hapa tukawafukuza? Kwani mnawaogopa? Si lazima tuseme ukweli. Sasa hii maneno unalete tunakujua. Unataka atikulete namna hii ati utuuzie uoga ati tukuite. Ati vile tulienda hapa Nyanza juzi ati unafikiria tunaweza kuita wewe. Wewe hapana uzia huyu rais wetu uoga.